Yesu asifiwe sana. Nimshukuru Mungu kwa namna anavyotusaidia tunapoanza safari ya kurudi nyumbani. Mahali ulipo tulia, tunapoanza safari hii haitakuwa ndefu, lakini tutafika kwa hakika. Bwana anatamani sana kuhakikisha tumerudi nyumbani kwa amani. Na leo tuna somo maalum sana, somo lenye neno moja: marufuku. Marufuku. Marufuku ni kikwazo. Nini ambacho kinatatiza kosa kuu linalofanywa na wanaosoma ramani, kosa ambalo ukilifanya wakati unasoma ramani ya kurudi nyumbani hauwezi kufika. Kwa leo tunaangalia jambo muhimu sana, namna ya kusoma ramani bila mgogoro. Ni jambo ambalo tunakwenda kuliangalia. Kosa hilo limegawanyika sehemu mbili: kuongeza unaposoma ramani ukaona haifanani na unavyotaka ukaamua kuongeza, au unasoma ramani ukaona haifanani na unavyotaka ukapunguza. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia namna wasomaji wengi wa dunia hii wanavyosoma ramani. Tunajifunza marufuku katika neno la Mungu, mambo ambayo mtu akifanya Mungu hawezi kumwongoza kufika nyumbani. Kitu gani au vitu gani Mungu hataki vifanyike tunaposoma ramani? Mambo ambayo yakifanyika hatuwezi kufika. Tunaangalia ni wakati gani waweza kuwa na hatia huku ukijifunza neno la Mungu. Tunaangalia usomaji unaotia unajisi, unaodifairi uelewa wako wa maandiko matakatifu, namna unavyojifunza andiko la Mungu na ramani hii, na ukajikuta safari yako ni Nairobi, lakini ukajikuta bado uko kwenye vitongoji vya Mombasa, hujaenda kokote. Hao wasomaji ndio wengi. Kwa nini wengi husoma Biblia bila kuielewa? Kasoro iko wapi? Hiyo ndio hoja. Tunatafuta kasoro kwenye usomaji, mshkeri kwenye usomaji. Najua ndugu mtazamaji na msikilizaji, mahali popote ulipo unaposoma maandiko, najua unachokabiliana nacho. Na wakumbuka sana marafiki wangu wa Gongoni SDA ambao wana downlink na wanaendelea hata sasa. Wewe mtazamaji hapo unaposoma maandiko, ni wapi unakosea mpaka uko kama ulivyo leo?
Marafiki wangu wa Maweni SDA, najua mna wageni katika runinga yenu, mko mnajifunza. Leo tunakwenda kuangalia marufuku. Unajua kwenye barabara unakuta kibao kinasema pita kushoto au pita kulia. Wewe unaamua kinasema pita kushoto, unapita kulia, unasababisha ajali. Najua pale Ola SDA marafiki mko na wageni wenu, Bwana anawabariki, mko mnatazama jinsi Bwana anavyowabariki. Leo tunajifunza mada muhimu mno. Usitoke mahali ulipo, tulia, mtu asikusumbue. Pale Kongowea SDA, najua mko mnasikiliza, mnatazama, na mahubiri haya ni muhimu sana kwenu, lakini tulia, maana somo la leo ni namna ya kutembea kwenye njia ukisoma alama za njiani bila kukosea. Pita kushoto, pita kushoto, pita kulia, pita kulia, nyuma geuka, geuka, usianze debate. Kasoro iko wapi katika usomaji wetu? Wapi tunakosea? Na kwa nini wengi wanasoma bila kufika mahali ambapo wanaweza kuhitimisha? Neno la Mungu lina tabia ya Mungu mwenyewe. Hivyo kama ulielewi, Mungu pia kwako ataeleweka. Na ndiyo maana katika somo hili halijali uko ndani uko nje. Kama ukikosea katika kusoma, hata ukiwa ndani, utakuwa na migogoro ya maandiko ya kudumu. Utaanza kuhoji, Roho Mtakatifu yuko wapi? Kiti chake cha enzi kiko wapi? Utahoji maswali, maana una kasoro kwenye usomaji. Zile marufuku kuziangalia. Neno la Mungu lina tabia ya Mungu. Na kwa kuwa kanuni hii ni muhimu, kama neno la Mungu ulielewi, Mungu naye hawezi kueleweka kwako, na maisha yako yote yatakuwa yamechanganyikiwa. Changanya kabisa. Kwa mfano, neno la Mungu lina tabia ya Mungu. Biblia inasema Mungu ni moto ulao, consuming fire. Na Waebrania 12:24 anasema maana Mungu wetu ni moto ulao. Na kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao na neno lake ni moto, Yeremia 23:29, sura ya 23 ya Yeremia fungu la 29 anasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana? Neno langu kama moto, asema Bwana. Na katika Kumbukumbu 5:26, Mungu yu hai milele na milele. Anasema Kumbukumbu 5:26, maana ni nani aliyesikia sauti ya Mungu aliye hai akisema toka kati ya moto kama vile sisi asife? Aliyesikia habari za Mungu aliye hai.
Na Zaburi 42 na fungu la 2 anasema, nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Kwa Biblia inamtambulisha Mungu kama Mungu aliye hai na neno lake. Kwa kuwa Mungu yu hai na neno lake li hai. Waebrania 4:12 anasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu kama Mungu alivyo na nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Neno la Mungu li hai kama Mungu alivyo hai. Neno la Mungu linatambua mpaka mawazo ya mtu. Ukubwa wa neno la Mungu. Maandiko yanasema Mungu wetu ni hakimu. Mungu ni hakimu. Na unaposoma Zaburi 50 fungu la 6, maandiko yanatamka, na mbingu zatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye hakimu. Kwa kuwa Mungu ni hakimu, anatuleta kwenye hukumu na kutuhukumu, na neno lake ni hakimu. Katika Biblia Yohana 12:48 maandiko yanasema, ukisoma ramani yako vizuri, inasema yeye anikatae mimi, asiyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye neno hilo nilolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Haleluya! Kwamba neno hili siku ya mwisho litasimama kama hakimu, kama Mungu alivyo hakimu, na neno lake ni hakimu. Huyu Bwana, madai ya Mungu dhidi ya maneno yake, kama maneno yake yana sifa na kiwango cha Mungu mwenyewe. Ndio maana niliwaambia ramani hii, kitabu hiki si kama vitabu vingine, la, hiki ni maneno ya Mungu, hiki ni kazi ya Mungu, kina muhuri wa Mungu. Wakisomao wanapigwa muhuri wa Mungu. Haya maneno ya kitabu hiki ni moto. Maneno ya kitabu hiki ni hai. Maneno ya kitabu hiki yana nguvu, yana mamlaka, ni hakimu kama Mungu alivyo hakimu, sio kama kitabu kingine. Ndiyo maana kitabu hiki, kwa sababu ya mamlaka kilionayo, kipo kuwabariki watu. Lakini hivyo vitabu vingine ambavyo si kama hiki, vyenyewe watu wanavisoma ili kuwalaani watu wengine. Mtu anakisoma anasema, nikikusomea aya za kitabu hiki utaondoka. Hiki ukisoma haya zake unakuwa hai kama neno lenyewe lilivyo hai. Inafanya tofauti. Zipo haya za vitabu vingine, ukivisoma tu anasema nitakusomea, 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 nitakusomea ili weje ufe. Hiki akifanyi kazi hiyo. Hiki ukikisoma unakuwa hai, unakuwa na mamlaka, unakuwa na nguvu, unakuwa na uwezo, unafanya maamuzi Busara, maana kina hekima na uwezo na mamlaka. Ndiyo maana Mungu akasema lazima kiwe na marufuku, namna ya kukisoma, mambo ambayo hayapendi mwanadamu ayafanye. Kumbukumbu 4 na fungu la 2, kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni kazi ya Nabii Musa. Nabii Musa alifunuliwa wahi ambazo Mwenyezi Mungu alimshushia, na katika bishara hii ya Kumbukumbu 4 aya ya 2 anasema marufuku ya kwanza, msiliongeze neno ni waamurulo. Siongeze. Marufuku ya pili, wala msilipunguze. Yaani Mungu hataki tuongeze, hataki tupunguze. Na mtu yoyote ambaye aongezi apunguzi sifa yake, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo. Kwa sababu kitabu kimetiwa muhuri, huhitajiki kuongeza wala kupunguza, ni marufuku. Kumbukumbu 12, lolote, sikiliza msisitizo, lolote. Kwa kama Mungu amesema mtu mme asisimame mbele ya mtu mme kulala naye, usitafute mbadala. Kama unajua watu wanabadilika, acha maneno yako. Hahitaji uongeze wala ufanye maboresho. Sikiliza, haihitajiki maboresho. Rafiki yangu mmoja mchungaji nilimtembelea katika nchi za ugaibuni kwa kutunza heshima ya nchi hiyo. Akanialika akasema, huko Afrika mnahubiri msichoyafahamu. Akasema sawa. Akasema kuna harusi twende. Mchungaji huyu wa Msabato huyu akasema twende ukaone harusi ambazo hujawahi kuona. Na kweli nikaenda pamoja naye. Na hapa kuna ndoa. Kuna mchungaji mwingine hapa, mama fulani mchungaji anafungisha, ana historia kwamba alioa mke akazaa watoto wawili. Na yeye kwenye harusi yake hii amealika mtaraka, divorcee, amealika mke wake na watoto wake ambao ni mabinti wawili. Kwangu kilikuwa ni kituko kikubwa kabisa. Naona baba mzima anasema, I take thee as my husband. Nikajua tu hapa upstairs dishi limeyumba, nati zote zimeng'oka. Ana nati kabisa, yani dishi picha hazionekani. Limeyumba dishi. Baadaye haya mashirika makubwa BBC wanakwenda kuhoji mke wake. Wanamwambia, unaonaje juu ya mume wako? Anasema, okay, she was lonely but now she was lonely. Kwamba alikuwa mpweke na sasa amepata mwenzake. Nikajua na mama huyu naye upstairs hakuna kitu, alitakiwa kupewa talaka tatu za Kiislamu. Mabinti wanauliza sema, kweli baba yetu, she was lonely. Now upstairs panaumwa. Ndiyo maana mikutano kama hii inataka ramani, isichezewe, usiongeze, usipunguze, kaa intact. Haya ni maneno ya Mungu ya uzima. Kama unataka mbingu, usicheze na maandiko matakatifu.
Serious. Ukiongeza unapewa jina jipya. Mithali 30 na fungu la 6. Kisha ongeza au kapunguza, unapewa nomenclature mpya. Unapewa jina jipya. 30 fungu la 6 Mithali anasema usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umuongo. Kwa hiyo ukishaongeza tu, kama ni nabii unajiita nabii, maana watu wamezuka wengi sasa. Anasema mimi ni nabii na mtume, lakini kama unaongeza unapunguza, wewe unakuwa mtume, ubini wako wa uongo, nabii wa uongo, mwalimu wa uongo, Mkristo wa uongo. Kiongeza, sifa yako inageuka. Yaani sawasawa uko mjini hapo unauza maji au unauza mkaa au unauza vitumbua. Ukishauza vitumbua, jina lako linabadilika, linakuwa sawasawa na unachouza. Vitumbua, vitumbua. Ukijifanya una kiburi, utatembea na vitumbua tangu asubuhi mpaka jioni, hakuna anayenunua. Wakiita vitumbua, sema niko hapa. Unapata biashara mkaa, mkaa. We sio mkaa, lakini kwa kuwa unauza mkaa, hiyo ndio jina jipya. Sasa ukiongeza ukapunguza, jina lako jipya linaambatana na jina lako. Mwalimu wa uongo, nabii wa uongo, mtume wa uongo, Mkristo wa uongo na kadhalika. Na ukiimba ambacho hakiko kwenye Biblia, mwimbaji wa uongo, mchungaji wa uongo, ili mradi umeongeza na kupunguza. Mahali ulipo ndugu msikilizaji na mtazamaji, jipime au haraka haraka pima mchungaji wako kama ni yule wa uongo au wa kweli. Mungu anasema walimu wa uongo wataongezeka. Katika Timotheo 2 sura ya 4 fungu la 3 na la 4, maandiko matakatifu yanasema, maana utakuja watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kufuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Walimu wa uongo watatembea na hadithi za uongo. Kutakuwa na manabii wa uongo. Katika Mathayo 24:28 Bwana Yesu anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza ayumkini hata walio wateule. Watatoa ishara na maajabu. Ishara na maajabu ambayo watu wengi wanapenda sio kipimo cha kwamba huyu ana neno la Mungu. La. Kwa nini? Pale Misri Musa akatupa fimbo yake chini, ikageuka ikawa nyoka. Wachawi, watumishi wa Farao, nao wakatupa za kwao, nazo zikageuka zikawa nyoka. Muujiza wa Mungu kwa Musa, muujiza wa shetani kwa watumishi wake. Ngoma draw. Kwa hiyo miujiza sio kipimo cha kuwepo kwa Mungu hapo. Kuna miujiza ya kipumbavu. Shetani anamwambia Yesu, badili mawe haya yawe mkate.
Muujiza wa kijinga ambao Yesu afanye, mawe yawe mikate. Sikiliza, Yesu ana njaa, sasa abadili mawe. Na Yesu, Biblia inasema kwa neno lako vyote viliuawe. Cha mlima wenu hapa Kenya mrefu haupo, maana ni mawe. Akimaliza statement kuwa mawe, ni mawe yote mpaka misingi ya dunia. Sasa muujiza huo ni wa kipumbavu. Yesu anafanya miujiza kwa hesabu sahihi. Bwana Yesu anakwenda kwenye kaburi la Lazaro. Kwanza anakuwa specific, ondoa jiwe, ili jiwe liondolewe tu kwenye kaburi la Lazaro. Halafu asemi uliyekufa. Akisema hivyo ni marehemu wote, dunia yote wanatoka kaburini. Ili awe specific, anaita mmoja tu, Lazaro, ndani yake wa Bethania, ndani yake kaka yake na Martha na Mariamu. Anaita Lazaro, anatoka mmoja tu, marehemu wengine wanabaki kaburini. Huyo ndio Yesu. Mawe Shetani ametegea, hataki dunia iwepo. Kwa hiyo kwenye muujiza huu alitaka dunia yote isiwepo. Na shetani, Yesu akamwangalia akasema, huyu dogo ana mgogoro. Akasema mtu hataishi tu kwa mkate, ila kwa kila neno tokalo kwa Mungu. Shetani akaondoka. Lazima Mungu alisema usiwe na miungu mingine ila mimi. Sheria namba 1, amri namba 1. Biblia inasemaje kwa habari ya miujiza? Kumbukumbu 13 fungu la kwanza mpaka la 3 inasema, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akakutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu, akikuambia akisema, baada ya tukio hilo, na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo. Wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au mwotaji wa ndoto. Maana yake hiyo miujiza na hizo ishara alizozifanya hazina uhusiano na Mungu, maana shetani naye yako mambo ndani ya uwezo wake ambao Mungu hakumnyang'anya, awezayo kufanya na kuwadanganya watu, na wengi wamedanganywa, wengi wamedanganywa. Sio tu manabii wa uongo, kutakuwepo na wachungaji wa uongo pia, nao wana sifa. Tabia yao itakuwa ni hii. Isaya 56 fungu la 10 na 11. Najua kuna machungaji mnanisikiliza, kuna wachungaji mnatazama katika runinga zenu. Uwe tu mpole, rekebisha kama uko kwenye kiwango hiki. Fungu la 10, 56 Isaya fungu la 10 na 11. Anasema tabia za wachungaji wa uongo, walinzi wake ni vipofu. Sifa ya kwanza ni vipofu, wote hawana maarifa. Sifa ya pili, hawana maarifa. Sifa ya tatu, wote ni mbwa waliobubu, ni mbwa. Na mji mtakatifu mbwa waingii. Mbwa waliobubu, mbwa anatakiwa abweke. Sasa huyu ni bubu. Ehe. Upenda wanasema ni bubu, hawawezi kulia, hawabweki. Huota ndoto, Wanakaa kuambiana tu kanisani, jana usiku mtu wa Mungu mpendwa, niliota ndoto. Na katika wewe toka hapa. Ndoto, ulala, upenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana. Hawashibi kamwe. Maana yake hawana neno la Mungu kabisa. Wana njaa ya siku nyingi. Mikutano hii ipo ili wale warudi nyumbani. 11. Unaona hapo anasema na hao wenye sifa hizo ni wachungaji wasioweza kufahamu nini neno. Yaani kinachopungua kwao ni maandiko. Mchungaji mwenzangu, mahali unapotazama na kusikiliza, kama unapungukiwa neno, maana yake una njaa kali ya neno, rudi nyumbani. Anasema hawafahamu neno, wote wamegeukia upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Kwa hiyo kwao mambo ya imani ni uchumi. Wanakuja na staili mbalimbali. Huyu anakuja na staili ya kugawa maji ya upako. Anakuja na lori linasimama hapa, anauzia Wakenya wote, wananunua maji, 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 maji. Huyu atozwe ushuru. Mwingine anakuja na mafuta, mafuta ya upako. Na watu walivyoharibikiwa akili, unaona wananunua, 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 wananunua. Huyu anafanya mambo ya uchumi, hayumo kwenye dini. Acha. Mungu anajua ya kwamba wachungaji tumeharibu. Sasa kuna hatari ya madhara ya kuongeza. Shida yake ni nini hasa? Nenda kwenye maandiko sasa uone madhara. Kwanza kabisa, madhara namba moja, hakuna msamaha kwenye tatizo hili. Namba mbili, Mungu anaondoa jina lako kwenye vitabu vya uzima, linafutwa. Ndio maana nikasema hii lazima niende mwendo wa konokono taratibu, like a snail, ili watu wajue hatari kubwa. Angalia Kumbukumbu 29 na fungu la 20. Anasema, nasoma Kumbukumbu 29 na fungu la 20. Bwana hatamsamehe mtu huyo, lakini wakati huo hasira ya Bwana na wivu wake vitafuka moshi juu ya mtu yule. Hatamsamehe anayeongeza. Tunaendelea. Na laana yote iliyoandikwa katika kitabu hiki itamkalia juu yake, na Bwana atalifuta jina lake chini ya mbingu. Futa kabisa. Kwa nini ameongeza, amepunguza? Ili apotoshe watu. Na Yesu anasema ukishafanya kazi hiyo ufungiwe kamba na ifungwe kwenye jiwe la kusagia, utoswe vilindini huko huko. Mungu hataki mchezo kwenye maandiko yake. Na katika Ufunuo 22:18 na 19 anasema, namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yoyote akiongeza, Mungu atamuongezayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Mapigo yenyewe ni makali, alafu uongezewe. Anaendelea, anasema, na mtu yoyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa. Kwa hiyo huyu mtu hana future.
Na wewe unayemfuata aliyeongeza na kupunguza, ambaye Biblia imemuita kipofu, unaangukia kwenye maneno ya Yesu, kipofu akimuongoza kipofu mwenzake. Wote wangapi? Wawili wanatumbukia shimoni. Toka huko haraka. Lakini yupo kiongozi wa kuongeza na kupunguza, na Biblia inamuita hivi katika Yohana 8:44, anasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala akusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Hamna kweli ndani yake. Asemapo uongo, usema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na ndiye nani? Baba wa huo uongo. Kwa hiyo nabii wa uongo, mchungaji wa uongo, mwalimu wa uongo, Wakristo wa uongo, shehe wa uongo, yaani kila cheo kikimalizia na uongo, baba yenu ni huyu hapa Ibilisi. Ndiye mastermind wa lamani zote za uongo, mchoro wa uongo ambao hautafika mbinguni. Ibilisi ni nani? Wengine katika kujifunza Ibilisi huwa wamtambui. Ili wapotee, Ibilisi aliwaletea maneno. Ibilisi wa mtu ni mtu mwenyewe, toka huko. Ibilisi yupo. 12 ya Ufunuo na fungu la 9 anasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo Ibilisi ni shetani mwenyewe kwa lugha ya Biblia, na kwa Kiswahili cha Kongo ni diabolo. Huyo ndiye mwenyewe ambaye ukianza tu uongo, yani kila anayesema uongo wa aina yoyote baba yake ni huyu, na ana wafuasi wengi wengi kabisa. Sasa ngoja nikuonyeshe shetani anavyoongeza na kupunguza. Fungua Biblia yako Zaburi 91 fungu la 11 na 12. Hapa tunakwenda kwenye mind ya shetani anavyocheza na alivyomchezea Yesu. Zaburi 91 fungu la 11 na 12. Angalia hapo, tunasoma hapo. Anasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Haya ndiyo maneno ambayo Nabii Dauda aliandika katika Zaburi. Sasa maneno haya shetani aliyatumia kumfanya Yesu atende dhambi. Yako wapi? Mathayo 4 na fungu la 6. Wewe uliye na Zaburi, kaa kwenye Zaburi yako, umeangalia hapo. Mimi nitasoma Mathayo uone shetani alichofanya. Anasema fungu la 6, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, maana imeandikwa. Shetani akaanza kunukuu Biblia, atakuagizia malaika zake. Yale maneno ulio nayo kwenye Zaburi, wakulinde katika njia zako zote, shetani akayaondoa, akarukia mstari wa 12, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Alichokifanya shetani, akapunguza ile content ya maandiko inayompa ushujaa Yesu ili ashinde, akaiondoa. Kwa hiyo neno wakulinde katika njia zako zote akaliondoa, akarukia fungu la 12. Kwani anayaondoa? Alafu alipomaliza kuyaondoa anamwambia Yesu imeandikwa, yaani anamsomea ambacho si kamili. Ukishaondoa sio neno la Mungu tena, inakuwa mapokeo. Yesu akamshinda. Na alifanya hivyo kwa mwanamke katika bustani ya Eden. Angalia Mwanzo 2:16. Mungu alisema matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Kila mti wa bustani waweza kula. Ndivyo Mungu alivyosema. Yaani ruhusa kula matunda yote. Angalia shetani alivyotengeneza maneno yake. Katika Mwanzo 3:1. Shetani alimwambiaje mwanamke? Akamwambia hivi, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani. Shetani ameshageuza. Na angalia Mungu alivyokuwa amesema tena katika fungu la 17, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Neno la kwanza ni utakufa, ndiyo emphasize ni hakika. Angalia shetani alivyoweka maneno yake katika Mwanzo 3 fungu la 4. Nyoka akamwambia mwanamke, yeye akaanzia mwisho, hakika hamtakufa. Hayo sio maneno tena ya Mungu aliyoyasema, ni ya kwake. Ndiyo maana Mungu akasema siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, sabato ya Bwana Mungu wako. Shetani akafanyaje? Akaanzia ya saba, ya saba, ya sita, ya tano, ya nne, ya tatu, ya pili, ya kwanza. Na ninyi nendeni mkasali. Tutakuja huko. Nataka kuonyesha tu anavyocheza na maandiko. Mwanamke akamsikiliza shetani, mwanamke naye akaongeza maneno yake. Angalia Mwanzo 2:17. Mungu amesema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mwanamke akafanyaje? Mwanamke emphasize mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Mwanamke aka kwa kumsikiza shetani, angalia maneno aliyoyasema Mwanzo 3:3. Mwanamke akamwambia shetani hivi, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, moja, msiale; mbili, msiguse, msije mkafa. Mungu akusema matunda ya mti ulio katikati ya bustani. Hayo ni maneno yako huyu mwanamke. Ameshalewa, dishi la mwanamke limeshayumba kwa kiwango cha juu mno, kiasi hawezi kutambua tena Mungu anasema nini. Lini Mungu alisema msiguse? Maana huu mti ulikuwa kwenye bustani na Mungu aliwaweka humo walime hiyo bustani na kuitunza. Ina maana mti walikuwa wanaugusa. Sasa mwanamke anasema usiuguse, na nyoka, shetani akiwa ndani ya nyoka yuko kwenye mti, anasema tayari ameshajikoroga. Anamwambia usipate shida, unaona mimi niko hapa kwenye mti, nimeugusa, nimekufa? Hapana. Amesema msiale, akachuma matunda akala, sina kula.
Tatu, uliwahi kuona nyoka naongea lugha yenu? Hapana. Mimi tangu nilipoanza kula matunda haya ninaongea lugha yenu. Sasa wewe ukila utakuwaje? Wewe utakuwa kama Mungu. Mwanamke akasema yeah. Lazima nile faster. Lazima ujue kama unataka upate shida. Mungu alikuwa amepanda miti miwili kwenye bustani. Kwa hiyo ukisoma Mwanzo 2:9 anasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi mti unaotamanika kwa macho na wafaa kwa kuliwa, mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa neno katikati, emphasize, ni kwenye mti wa uzima. Mwanamke anasema mti ule wa katikati tusile. Na tangu hapo ayaseme maneno hayo, ameiumiza dunia. Ukisema walikula nini? Mti wa katikati. Na wote ukishasema mti wa katikati, hata wakifumba macho wana mti wao wa katikati. Hata wewe unao mti wa katikati. Walikula wa katikati. Walikula. Hayo maneno yalianza na mwanamke alipohama kwenye equilibrium ya Mungu. Mungu hataki uongeze. Maneno ya mwanamke yanatangua kauli sahihi ya Mungu. Mungu hakuhitaji hayo maboresho. Neno lake ni thabiti. Katika Zaburi 12:6 anasema maneno ya Bwana ni safi, ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba. Na kwa graundi hiyo Mungu hahitaji maboresho yoyote kwenye neno lake. Na katika Zaburi 33 na fungu la 4 neno la Bwana linasema, kwa kuwa neno la Bwana lina adili na kazi yake yote uitenda kwa uaminifu. Mungu hahitaji maboresho, hahitaji maboresho, hahitaji ufanye maboresho, uongeze, upunguze. Neno lake ni thabiti. Na Zaburi 119 na fungu la 89 neno la Bwana linasema, Ee Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Kwa hiyo wanadamu wamebadilisha amri, wamebadilisha maneno ya Mungu duniani, lakini kule mbinguni amri zinasemeka vile vile. Maandiko matakatifu yanasomeka vile vile. Mungu hahitaji maboresho. Neno lake linasimama imara. Kwa hiyo ukibadili neno la Mungu hapa duniani, jua ipo nakala asili mbinguni usiyoweza kuibadili kabisa. Usalama wako ni kutembea sawa sawa na neno la Mungu. Hata kama ungalikuwa shujaa wa kuhubiri na kufanya maajabu na miujiza, hata ungalishusha moto toka mbinguni au ukafufua wafu, kama umeongeza au umepunguza katika neno la Mungu, bado upo hatarini, na neno uliloongeza litakuhukumu siku ya mwisho. Mungu hahitaji maboresho yako. Ndio maana yeye ajae, haleluya, yeye ashukae kutoka mbinguni kwa ajili ya wanadamu waliosimama vyema na Mungu. Katika Ufunuo 19 11 mpaka 13. Maandiko yanampa sifa hii. Huyo anayekuja kuchukua wanadamu anasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu wa Kweli. Tazama majina yake, ajaye Mwaminifu wa Kweli, na kwa haki hahukumu na kufanya vita, na kwa macho yake, na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi. Na katika fungu la 14 na kuendelea anasema, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye ana jina asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake anaitwa Neno la Mungu. Haleluya! Yeye ajaye anaitwa Neno la Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo vyote vilifanyika, pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, yang'aa duniani, amtiaye nuru kila ajaye duniani. Katika fungu la 14 nasema, huyo Neno akafanyika mwili, akakaa kwetu, tukaona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa kweli, amejaa kweli, amejaa kweli. Huyo Neno huyo ndiye anashuka. Huyo Neno huyo ndiye anaitwa wa kweli, mwaminifu, na ana jina, anaitwa Neno la Mungu. Anakuja kuhukumu. Ndio maana akasema lile neno nalowaambia ndio litakalowahukumu siku ya mwisho. Halikuwa maanishi ni yeye in person ndiye anaitwa Neno la Mungu, na ndiyo maana yeye ndiye kweli. Uwatakase kwa ile kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Yeye mwenyewe anaitwa mwaminifu wa kweli, ndiyo majina yake. Lakini neno kuu, jina lake kuu asilolijua mtu, limeandikwa katika vazi lake, naye anaitwa Neno la Mungu. Huyo ndiye anasema usiongeze, usipunguze. Mchungaji mmoja jina yangu alikuwa askofu makanisa ya Pentekoste, akafiwa na mke, akaniamsha usiku akasema, mchungaji, nimefiwa. Na zile nyumba zilikuwa ni duplex, tumepanga wote. Tukaanza mambo ya msiba, na ikafika saa ya kuzika. Baada ya siku 4 wanakwenda kuzika. Mchungaji wake akaja kuendesha mazishi, akasema, huyu ndugu baba mchungaji, baba askofu, usilie, maana sasa mbinguni yuko anagonga kwenye lango la Yusufu, lango la Dani, lango la Rubeni. Tutakapomaliza mazishi na kuomba, anapokelewa mara moja. Furahi baba mchungaji. Baba mchungaji akafurahi. Tukazika, tukamaliza, akamfariji. Na baada ya muda mfupi tu ikaingia defender ina askari kwetu tunawaita FFU, fanya fujo uone. Hawa nao Field Force walipoingia, wana vijana wawili wanasema, mmezika mama yetu.
Kukawa na mazungumzo makali, lakini wana barua ya mahakama kwamba marehemu afukuliwe, akaangaliwe kama ni yeye au la. Wanasema wa kwenu mmemwacha mochware. Kwa hiyo wakaanza kufukua. Yule baba mchungaji alianzisha mazishi akasema hata hivyo hawatamkuta. Ameshaenda, hawatamkuta. Maneno yake yakafanya interest, watu wakazidi kuja kwenye msiba, na kaburi likafukuliwa na jeneza likatolewa. Na linapotolewa jeneza nje, kila mtu anataka aingie aone. Wakazuiwa na askari. Lilipofunguliwa, marehemu yumo, hajaenda. Maneno ya uongo. Wakaenda mochwari, wakafanya utafiti, wakagundua hawa watu wanafanana. Na walipokwenda kununua nguo za kuwavisha, wakanunua nguo zinazofanana. So that was a mistake. Lakini wakaulizwa hawa wanaume, sema alama ya mke wako. Huyo akasema ya kwake. Wakachunguza wakasema marehemu aliyekuwa ameenda kuzikwa ndiye mwenyewe, arudishwe. Kwa hiyo wakati wa kumzika ilikuwa saa 8, wamemleta mchungaji wa kanisa hayupo, yupo yeye na wachungaji wote wa kanisa lake baba askofu akakaa, ikawa saa 8, saa 9, saa 10. Ilipofika saa 11 akaja kwangu akaniambia, baba mchungaji, unaweza ukanisaidia kuzika marehemu wangu? Nikamwambia maneno yangu ni tofauti na ya hawa. Akasema hayo hayo yaseme, maana ndio ya kweli, ikiwa haya ya kweli. Watu wa Mungu, msikubali kudanganywa kuanzia leo na kuendelea. Kaa kwenye andiko lililoandikwa, na kama ni tamaa yako ya moyo, popote ulipo katika vituo, popote ulipo nyumbani kwako, unapotusikiliza hata katika YouTube, popote ulipo, fanya maamuzi ya kwamba kuanzia leo sitakubaliana na yaliyoongezwa wala kupunguzwa. Nitasimama pale Bwana anaposimama. Na Bwana akubariki, Bwana akutie moyo. Bwana atasimama na wewe mpaka mwisho wa ukamilifu wa dahari, maana umemchagua katika jina la Yesu. Amina.
Namwona kwa umbali Baba ananikimbilia, mimi siyestahili na mpotevu. Niliaga nyumbani kutapanya mali yote, sasa yatosha jangwani, mimi mdhambi. Sauti yake Bwana yatuita kwa upole, niongoze, nishike mkono Yesu Bwana. Twapokea rehema, msamaha msalabani, pokea wokovu, rudi nyumbani.
Nishike mkono Yesu Bwana, twapokea rehema, msamaha msalabani. Pokea wokovu, rudi nyumbani.
Mahali uliposimama tupate kuomba katika kiambaza chako pale unapotazama, na wewe fuatana pamoja nasi tunapoomba. Baba wa milele, tunakushukuru sana kwa sababu umekuwa na mkutano huu. Asante kutufunulia masharti, ile marufuku ambayo kwayo tukitembea nayo tutafika na tutaisoma ramani kwa usahihi na kufika salama nyumbani. Tuongoze sasa tunaporudi mahali petu, na wasaidie wale marafiki wanaotazama na kusikiliza mahali pote walipo, neema yako isipungue. Na kwa sababu hiyo tunajiweka wakfu sasa, endelea kuwa pamoja nasi, maana tumeomba kwa imani katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Na mnatumai basi hayawi imekuwa tena. Na sasa hapa basi.